Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari njema hivi sasa zinazozidi kutufikia kwa dawati letu la habari ni kutokana na kupunguzwa kwa bei ya umeme kwa asilimia 13.7. Hii imeweza kutokana na saa chache tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024, EPRA pamoja na kushirikiana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kupunguza bei za mafuta. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya jana habari njema ziliweza kutanda katika taifa la Kenya. Hii ni baada ya bei za mafuta kupungua kwa shilingi 8, na leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024, kama unavyotizama skrini yako hivi sasa ni kwamba bei za umeme zimeweza kupungua kwa asilimia 13.7, hii ikiweka afueni kubwa kwa wananchi wa Kenya kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa siku baada ya siku. Ila mtazamaji, kumbuka pia siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi habari njema zaidi kwa wananchi wa Kenya, akiweka wazi kwamba yuko katika nafasi njema kwa kutimiza manifesto aliyoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya kwa uchaguzi ulioweza kupita, na pia ameweza kuahidi habari njema zitaweza kuja siku baada ya siku endapo Wakenya wataweza kutoa ushirikiano wa kushirikiana naye kwa ajili ya kuhudumia wananchi ambao waliweza kumpigia kura. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kutokana na kupungua kwa bei za mafuta siku ya jana na leo hii kupungua kwa bei za umeme? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.